N2 gas, nitrogen air inflation, au kwa Kiswahili tunaita upepo baridi. Ni kitu gani au kitaalamu wanaita N2? Asilimia 78 ya hewa ambayo tunaivuta ni nitrogen na asilimia 21 ni oxygen. Purely nitrogen gas yenyewe kama yenyewe ina faida kuu tatu. Cha kwanza, it's non-combustible, kwa maana kwamba sio gesi yenye kulipuka. Cha pili, it's non-flammable, kwa maana kwamba sio gasi yenye kuwaka moto. Na cha tatu is non-corrosive, kwa maana kwamba sio gesi ambayo inakula vitu kama kutu au hewa ya kawaida inavyokula vitu. Unapojaza tairi yako na nitrogen gas, haili tairi kwa ndani wala haitengenezi oxide kwa ndani, kwa maana kwamba tairi yako itatembea especially kwenye safari ndefu au kwenye miji ambayo wana hali ya hewa ya joto. Tairi yako itakuwa na uwezo mzuri wa kucope na mazingira, haitopata moto sana. Na moja ya sababu ya tairi kuburst, joto linapozidi kiwango cha tairi kuvumilia. Hewa ya kawaida huwa ina chembechembe ya maji, water vapor au maji huwa yana tabia ya kunyonya na kuhifadhi joto, heat, inapobadilika kutoka katika hali ya liquid into vapor. Tairi ambayo imejazwa hewa ya kawaida inapokuwa katika hali hii huwa inatanuka, lakini nitrogen gas ina kiwango kidogo sana cha maji, kwa maana kwamba haina tabia ya kupokea joto na kuhifadhi joto. Kwa hiyo tairi haipati moto sana, na vile vile tairi haitanuki na kupungua size. Hiyo ni moja ya advantage nyingine ya nitrogen gas. Tupitie kwa ufupi baadhi ya faida ya nitrogen gas. Cha kwanza, the key benefits are slower rate of pressure loss and cooler running temperatures of tire. Cha kwanza ni kwamba upepo wa nitrogen unapojaza kwenye tairi huwa unachukua mpaka miezi 6 kwa tairi kupungua upepo, lakini upepo wa kawaida huwa ndani ya mwezi mmoja unakuta tayari upepo ushaanza kupungua. Vile vile uwezo wake wa kuhifadhi joto ni mbovu, kwa maana ya kwamba tairi itakuwa inatembea katika hali ambayo it's cool. Advantage nyingine, one such advantage is an improvement in tire life up to 20%. Wanakuambia faida nyingine ya kutumia nitrogen gas, maisha ya tairi kwa asilimia 20, because by reducing the tire's running temperature you can increase its tread life. Kutokana na kwamba nitrogen inakuwa ina uwezo wa kufanya tairi iwe katika hali ya baridi zaidi kulinganisha na hewa ya kawaida, tread zake haziliki haraka, kwa maana kwamba kwa asilimia 20, let's say kama tairi ilitakiwa iende miezi 10, itaenda mpaka miezi 12. Improved road handling is another benefit that stem from cooler running tires. Uwezo wa tairi kukamata barabara unakuwa ni bora kutokana na kwamba tairi inakuwa sio ya moto. As tires heat up, kadri hewa inavyopata joto, then ujazo wa tairi unaongezeka, which then reduces the size of the tire footprint. Hewa linapoongezeka, tushai kupitia kwamba tairi inapojazwa upepo zaidi ya kiwango, inakuwa sehemu inayogusa lami inakuwa ni ndogo, footprint. Kwa hiyo tairi ina lose grip, uwezo wake wa kukamata barabara. So kadri tairi inavyokuwa na uwezo wa kutembea katika hali ambayo iko cool, ya baridi, then ina uwezo wa kukamata vizuri barabara. Sasa huu ni ushuhuda ambao umetoka kwenye makampuni yenyewe makubwa yenye kutengeneza matairi. The Goodyear Tire and Rubber Company. Goodyear ni moja ya makampuni bora kabisa yenye kutengeneza matairi ya Marekani, stated in a bulletin that it supports the use of nitrogen as an inflation gas in all Goodyear products and that the use of nitrogen will not affect its tire warranties. Goodyear wamesema wana support mtu kujaza tairi kwa nitrogen kwenye matairi yake yote na kwamba kutumia nitrogen au N2 haito void, haitoharibu warranty. Michelin USA, kampuni nyingine ambayo ni bora kabisa ya matairi, inasema issued a bulletin and mentioned that it supports the use of nitrogen. Pia wana support utumiaji wa gesi ya nitrogen kujaza matairi based on its ability to better retain pressure over a long period of time, kutokana na uwezo wake wa kuhifadhi hewa kwa muda mrefu. Tuangalie watu gani ambao wanaitumia nitrogen gas. Kwenye magari ya F1, Formula 1 yanatumia, wote wanajaza kwa nitrogen gas. Aircrafts, ndege, Matairi yao yanajazwa nitrogen gas. Mbio za Tour de France, baiskeli zao zinajazwa pia nitrogen gas, kwa maana kwamba hata kama mtu na baiskeli yako unaipenda na una uwezo wa kuweka nitrogen gas, unaweza ukatumia nitrogen gas. Currently imeanza kuingia Bongo. Before wengi walikuwa haijui, lakini imeanza kuingia Bongo, na moja ya sehemu ambayo nimeikuta na nimeweka kwenye gari yangu ni Revolution Garage. Moja ya faida, let's say kama mtu ambaye una mpango wa kwenda safari ndefu au unatumia gari yako kwa ajili ya safari ndefu, then nakushauri utumie nitrogen gas. N2, nitrogen gas. So next time utakapozunguka ukikutana na nitrogen gas, as long as you can afford it, na kushauri uweke kwenye gari yako. Na kama currently unatumia N2 au nitrogen gas, then tukutane kwenye comment section na utuambie your experience kutumia nitrogen gas. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS.